Moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamuonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiwa anazungumzia kuhusiana kwamba ataanza operation ya kuwakamata waganga wa kienyeji. Operation hiyo itafanyika katika jiji la Dar es Salaam. Sasa basi, walio wengi kama kawaida yao huwa wanatoa maoni mengi sana na huwa wanatoa maoni yale namna ambavyo kiongozi yote serikalini anakuwa ameweza kuyazungumza. Moja kati ya watu ambao huwa wanapenda sana kutoa maoni yao ni pamoja na GODBLESS Lema ambaye yeye pia ameweza kuchangia hiki na kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X. Yeye kupitia ukurasa wa mtandao wa X ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika. Amesema, ukianza kukamata wanaoenda kwa waganga, angalia msije mkajikamata wote. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo alikuwa ameyazungumza GODBLESS Lema mara baada ya kuonekana kwamba kuna hiki ambacho amekuwa akikizungumza mara kwa mara. Sasa basi, kuna watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza sema huyu anamuuliza mkewe, hivi ni Magufuli amekufa au mimi ndio nimekufa? Mtu mwingine akasema waganga wadau wote wa mchongo, angepeleka hili tangazo lake Tanga halafu aone moto wake. Mwingine anasema hawa watu hawajielewi kabisa, badala ya kutafuta ufumbuzi wa masuala ya tija kwa taifa wanakimbizana na masuala ya ajabu. Hapo usafiri wa mwendokasi umekufa, hauna mwenyewe wa kufufua ufumbuzi, vivuko na kadhalika, huku wanakimbizana na dadapoa na waganga wa kienyeji. Mtu mwingine akasema wake za matajiri mnasikia maana mengi wao, michepuko inakuja kwa kasi mpaka baadhi wakajifunza mbinu mpya za kutunza mme. RC anakuja kashambana mzee tayari kwa mambo hayo, anakumbana na wewe chocho zako ndo basi tena, mkae nyumbani mlee familia, wake za watu hawafai. Mtu mwingine akasema sasa hapa angeanza na sababu zinazowafanya watu kukimbilia kwa waganga. Ngoja tuanze hivi, watu wengi wanaenda kwa waganga na mitume na manabii wa mchongo kwa sababu ya matatizo makubwa yanayoendelewa kuwalemea, pengine kutafuta faraja au kuuficha ukweli ambao wao wenyewe wanaujua. Mwingine akasema nchi ina vitu vingi vinahitaji kutengenezwa, mnakomaa na vitu vya ajabu, ndio maana shida ya kuwapa watu uongozi bila kupima uwezo wao. Wakati hata nyie mnaoenda kuzungumzia maendeleo, tatizo baadhi ya viongozi wa sasa nao wanataka kutrendi kama wasanii. Mwingine akasema kwamba wameshakosa kazi, ndio maana wateuzi haziishi kila wiki, washauri wa rais wajipange kwa watu kama hawa. Mtu mwingine akasema akaweka emoji za kucheka, akasema nasubiri operation ya kukamata waliofanya ubadhirifu wa mali za umma kwa mujibu wa ripoti ya CAG. Mwingine akasema angeanza kukamata ule mwenge wanaokimbiza kila mkoa, maana ndo uganga wenyewe kuwapumbaza wananchi, maana haingii akilini, hakuna nchi duniani inakimbiza moto, ni Tanzania tu pekee. Mwingine anasema kwa nini mama hasikii au ndio ameshamloga imeshindikana. Mwingine akasema ushahidi tosha kuwa RC hawa kazi ya kufanya haya mambo hayawatoshi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na changamoto pia kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikimbilia kwa waganga na hatimaye wamekuwa wakiweza kufanya mambo ambayo hayaipendezi jamii, hususan kwenye upande wa watu wenye ulemavu wa ngozi wale albino. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.